Naam, ni wakati wa michezo na burudani, nikikusogezea yale yaliyoendelea kujiri katika dimba la sports. Nikukumbushe tu klabu ya Young Africans sasa hivi inazidi kuwasha moto. Waswahili wanasema usimkatie mtu tamaa, na hivi ndivyo ambavyo klabu ya Young Africans wanajangwani wanazidi kuonyesha yale makucha yao. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa timu pinzani mbalimbali, walikuwa wakikatia tamaa Young Africans na kusema kwamba ndo basi tena mchezo umekwisha baada ya kupoteza mechi kama tatu mfululizo hivi za kupachikwa bao nyingi nyingi. Sasa unaambiwa watu siku zote si nyani jitu si jibwa, mtu huwa anabadilika, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans imeweza kuonyesha mabadiliko makubwa, na wengi wanasema matatizo mengi yalitokea baada ya aliyekuwa mwalimu mkuu, yani kocha wa Young Africans Miguel Gamondi baada ya kuondoka pale Young Africans, wengi walianza kulalamika na kusema kwamba pale ndipo ambapo matatizo yaliokuwepo, lakini mabadiliko makubwa tunayaona baada ya kocha Sead Ramovic kuweza kushikilia usukani wa Young Africans, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi na ni mwendo wa bao 4-4, lakini hatimaye hii mechi ya Young Africans pamoja na Fountain Gate limeweza kuwafungulia mwanya wa bao 5-5. Basi tutarajie tena huenda katika michezo ijayo Young Africans itaendeleza kipigo hicho hicho cha bao 5-5. Mashabiki wana furaha kubwa sasa hivi Jangwani, furaha imerejea. Watu wengi waliokuwa wakizungumza vibaya sasa unaambiwa wamezodoka, mambo yamekuwa ni matamu matamu. Mashabiki wengi wametoa komenti zao kwenye mitandao ya kijamii hasa kuwasifu baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao viwango vyao hivi sasa vinaonekana kuzidi kung'ara. Mchezaji kama Mudathir Yahya ambaye pia hapo kati alionekana kama kushuka, lakini sasa hivi ameng'ara zaidi. Lakini wengine pia wapo waliolalamikia kuto kuwepo kwa mchezaji Clement Mzize kwenye baadhi ya michezo, lakini kutofanya vizuri. La sasa hivi Mzize naye pia tumeona amezidi kuwaka. Sasa malalamiko mengine makubwa ni kuhusiana na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni mchezaji fulani tunafahamu ni kiungo kama mchezaji winga, yani in short Max anakava sehemu nyingi sana, wachezaji wanatamani kumuona Max.